Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya kumpumzisha mpendwa wetu, hapa namzungumzia bidada Dida Shaibu bana aka Dida wa Mashamsham, ambaye alikuwa mtangazaji wa Wasafi FM kipindi cha Mashamsham bana kwenye nyumba yake ya milele. Maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikisambaa tokea siku ya juzi jana mpaka leo baada ya kifo cha mwanadada Dida Mashamsham. Hivi sasa bana, kwa mitandao ya kijamii kumekuwa kukisambaa kwa video clip bana ikionyesha maneno ya mwisho ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Dida Mashamsham, na kiukweli maneno haya bana yamealiza watu wengi sana na wengi kuamini kusema kwamba kumbe bana ni kweli Dida aliathirika, lakini vile vile watu wengi kuzungumza kusema kwamba hii inabidi iwe fundisho kuhusiana na wale wote ambao wamekuwa wakitumia dawa hizi za kuathirika, kwa maana kwamba watu wametoa ushauri na kusema kwamba wazitumie kwa usahihi na wala wasiwe wa kuachaacha kama ilivyokuwa ikielezwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakielewa yale ambayo amekuwa akiyapitia mwanadada Dida. Mwanadada Mange Kimambi bwana tokea Dida Mashamsham afariki bana, amekuwa akitusanua sana na kusema kwamba sababu ya kifo cha mwanadada Dida bana kilitokana na kuathirika na alikuwa akitumia dawa, lakini kutokana na ujana, lakini vile vile kutokana na starehe za kidunia bwana zilimfanya aweze kusahau dawa, na ndio hiko ambacho kilipelekea kusababisha bwana mwanadada Dida kufariki. Sasa baada ya maneno haya bana, tumeona kuna baadhi ya wadau mbalimbali walimrushia sana maneno mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba hata kama ni kweli, lakini isiwe sababu yeye kuanza kuzungumza kutoka jamii ili aweze kujipatia kipato, kwa sababu marehemu bwana huwa asemwi, na hata kama imetokea basi ameshapumzika. Kwa hiyo maneno yasiwe mengi kutoka jamii, tumwache aendelee kupumzika kwenye maisha yake mapya ambayo ameanza, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba baada ya kifo bana kuna maisha mengine ambayo amekuwa yakiendelea. Kwa hiyo dhahiri kwamba maisha ya kidunia mwanadada Dida tulikuwa naye pamoja kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo tayari hivi sasa amepumzika kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo maneno yasiwe mengi sana, hata kama ni kweli alikuwa ameathirika, lakini isiwe sababu ya wao sasa kuanza kuendelea kuzungumza kila saa kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia kipato. Amemaliza kuzungumza baadhi ya mashabiki juu yake ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi, lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wamepeana ushauri na kusema kwamba kifo cha Dida kiwe funzo kwa wale wote ambao wamekuwa wakitumia dawa wasije wakaja wakaacha, kwa sababu kifo huwa kinaacha alama, lakini pia kifo huwa kinaacha fundisho kwa wale ambao wamebaki, kwa maana kwamba kupitia yale ambayo ameyapitia mwenzetu kwa sisi ambaye tumebaki, kama tunatumia kama alivyokuwa akitumia yeye mwanadada Dida, basi tuendelee kutumia kwa ufasaha, lakini pia tuendelee kutumia kwa usahihi ili tuendelee kuishi, kwa sababu kuathirika bwana sio mwisho wa maisha. Pia baadhi ya mashabiki wamepeana ushauri juu ya hichi ambacho kimetokea kumhusu mwanadada Dida. Sasa kama nilivyokuambia hapo bana, hivi sasa kumekuwa kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa ikimuonesha mwanadada Dida kabla ya kufa, kwa maana kwamba wakati wa uhai wake Dida alikuwa akizungumza kwenye video clip akisema ya kwamba kwanza kabisa anamshukuru Diamond kumtoa mavumbini, kwa maana kwamba Dida bana alikuwa akiishi maisha magumu kidogo, lakini tokea amekutana na bwana mkubwa Diamond kuingia Wasafi FM, kiukweli maisha yake Dida amebadilika kadri siku zilivyokuwa zinaenda, na Diamond alikuwa akimpush pakubwa sana. Kwa hiyo Dida imeonekana kwamba kupitia video clip amekuwa akimshukuru sana mzee mzima Diamond, lakini vile vile alimshukuru Mungu kwa maana kwamba mwaka unakaribia kuisha, huu ni mwezi wa 10, bado miezi miwili tu mwaka uishe, na amesema kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu hakuwa anaumwa wala hakupata shida yoyote kwa upande wake. Lakini vile vile ameendelea kuwashauri watu kusema kwamba inabidi tuishi kwa upendo, kwa sababu maisha haya bana tunapita tu, kwa maana kwamba tusiwe watu wa kugombana kila siku, tusiwe watu wa kuchukiana, tusiwe watu wa kuwekeana vinyongo, kwa sababu haya maisha ya duniani ni maisha mafupi sana. Lakini vile vile ameendelea kuwaambia watu wakati wa uzima wake kwamba mtoto wake kiukweli anampenda kweli kweli. Kwa hiyo hata kama ikitokea akifa, basi wale ambao watakaokuwa karibu na mtoto wake inatakiwa wamlee kama alivyokuwa akimlea mwenyewe, kwa sababu miongoni mwa watu ambao anawathamini na kuwaheshimu, lakini vile vile anawalinda sana ni mtoto wake. Dhahiri shida kwamba kwa kile ambacho amekizungumza mwanadada Dida kiukweli kimewaliza watu wengi sana. Lakini kubwa zaidi ambalo Dida amelizungumza ni kwamba wale wote ambao wanatumia dawa kama alivyokuwa yeye, basi inatakiwa watumie dawa kwa usahihi. Yeye ameteleza na kilichomfanya ateleze ni kulingana na mambo kuwa mengi sana. Kwa hiyo alikuwa akitumia dawa za vidonda vya tumbo na hizo dawa aliziacha, kwa maana kwamba yale matumizi ya dawa ya vidonda vya tumbo alisimama kuto kutumia, na ndio haya ambayo amepelekea kusababisha fangasi kupanda mpaka kufikia kwenye ubongo na kupelekea Dida kujisikia vibaya, kukimbizwa Muhimbili na kufa. Kwa hiyo baada ya haya maneno kusema kwamba kuambia watu watumie dawa vizuri, basi ndicho ambacho kimetengeneza taswira kwenye akili za baadhi ya watu kuamini kwamba kumbe bwana, baada ya kifo cha mwanadada Dida, hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa imeonyesha dhahiri shahiri kwamba kumbe Dida bwana alikuwa mwathirika, na ndio maana alikuwa akiwashauri baadhi ya watu watumie dawa, na ndio maana baada ya Maliza kuzungumza haya bana, tukaona zikupita hata siku tatu nne, tuliona mwanadada Dida hali yake ya afya ilibadilika na walimkimbiza Muhimbili, na walipomfanyia vipimo ilionekana kwamba vidonda vimemzidi tumboni na kupelekea sasa ile dawa ambayo amekuwa akitumia na kuiacha wale fungus kutoka tumboni kupanda kuingia kwenye ubongo, na ndicho hicho ambacho kimepelekea au kusababisha kifo cha mwanadada Dida bwana. Sasa baada ya taarifa kuwa nyingi, tuliona kaka yake na Dida alisimulia chanzo ambacho kimepelekea kusababisha kifo cha mdogo wake, na alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba madaktari walikuwa wakimshauri sana huyu kaka kumwambia kwamba inabidi amsimamie mdogo wake aweze kutumia dawa kwa usahihi, kwa sababu Dida anavyosadikika kwamba alikuwa hatumii dawa kwa usahihi, na ndio maana haya ambayo yamemtokea kwa hali kupanda. Kwa hiyo wakati kakake anaendelea kumpatia dawa kwa ufasaha, tukaja tukaona kwamba kumbe bana muda wake ulikuwa umefika mwanadada Dida wa kuondoka duniani, akapoteza maisha. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha Dida akiwashauri, lakini pia akimshukuru bwana mkubwa Diamond, kiukweli imewaliza watu wengi sana kusema kwamba kifo cha Dida kinatakiwa kiwe funzo kwa hawa ambao wamebaki, wale ambao wamekuwa wakitumia dawa, inatakiwa watumie dawa kwa ufasaha kuliko kuachaacha kama alivyokuwa akifanya yeye kwa sababu ya ujana bwana. Ni kitu ambacho kiukweli imekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini baada ya kuzungumza haya kusema kwamba watu ambao watakaobaki duniani inabidi wamwangalie mtoto wake, tumeona wakati wa msiba wa huyu mwanadada Dida, wakati wanamalizia msiba tuliona bwana mkubwa Maulid Kitenge alizungumza kusema kwamba Diamond ameshindwa kuparticipate kwenye msiba wa Dida, alikuwa huko Zimbabwe, kwa maana kwamba alienda kwenye ziara yake ya kazi, na Diamond alimtuma bwana mkubwa Maulid Kitenge, alitangaza hilo kusema kwamba atamlea mtoto wa Dida mpaka pale ambapo atakapomaliza chuo, lakini vile vile atamsimamia kwa kila kitu ili kutunza ule usia ambao ameuacha mama yake. Hapa namzungumzia mwanadada Dida ambaye alikuwa mtangazaji wake wa kipindi cha Mashamsham hapo Wasafi FM. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya video clip bwana kuendelea kusambaa na kuzua gumzo kubwa sana, kuacha simanzi kwa baadhi ya watu ambao wamebaki hapa duniani, na msiba wa Dida umekuwa kama funzo kwa upande wao. Sasa wewe kama mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unakiamini na una nini ambacho umejifunza kupitia msiba wa Dida? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama ambacho umesogezea. I hope umeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa dakika kuna trend Bio Media, ambacho naomba tu niendelee kusala nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami Mwatofikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.